Ninazungumza au ninafundisha kuhusu ukombozi, na watu wengi wanafundisha jambo hili na wenda wamelisikia sehemu nyingi, lakini nina kitu kipya ambacho Mungu ananipa kusema na mtu leo kuhusiana na somo hili la ukombozi. Kwa wanaoandika, andika ukombozi. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize kidogo. Hatuwezi kusema neno ukombozi kama hatujasema neno utekaji au kutekwa. Huwezi kulipata neno ukombozi kama neno kutekwa halijatokeza. Haleluya. Ili upate neno ukombozi, lazima upate neno kutekwa. Mahali ambapo pana kutekwa ndipo unalipata neno ukombozi. Haliwezi kuja neno ukombozi kama neno kutekwa halijafanyaje? Halijaja. Haleluya. Na mimi nitakuonyesha tu mistari michache kwenye neno kutekwa. Nimeweka ufafanuzi wa aina mbili. Moja, nimeona nizungumzie kutekwa alafu nikwambie ukombozi maana yake. Kwa sababu ili tupate ukombozi tunaupata kitu kinaitwa kutekwa au utekaji. Nini maana ya kutekwa au kutekwa? Nini maana ya kutekwa au utekaji? Niliipa ufafanuzi huu wa aina mbili. Moja ni nguvu inayotumika kumchukua mtu au kitu bila ridhaa. Ni nguvu inayotumika kumchukua mtu au kitu bila ridhaa. Mbili, ni vitisho vya wenye nguvu ili kuwanyima uhuru wasio na nguvu. Mwenye nguvu anaweza kuwafanya wengine kuwa watumwa wake, kuwa mateka wake kwa nguvu zake, akawalazimisha kufanya kile anachotaka yeye wakati wao hawakitaki. Halo? Fungua Mathayo. Mathayo 12 na mstari wa 29. Naomba mpe maiki Ndosi anifanyie kwa haraka hapo. Mpe maiki Ndosi anifanyie kwa haraka hapo. Mathayo 12:29.
Tasoma Mathayo 12:29.
Asante.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yatosha, yatosha. Lazima awepo mtu anayekuzidi uwezo, nguvu. Ukiona mtu amekuzidi, huyo atakufanya mateka. Narudia. Ili uwe mtumwa au uwe mateka, lazima huyo aliyekuteka akuzidi nguvu. Hauwezi kuwa mateka kama wewe una nguvu zaidi ya huyo anayekuteka. Ndio nasema ili afanikiwe kukufanya wewe mateka au achukue kitu chako, simu yako. Hata wale majambazi wanaokaba au wakabaji huwa wanatumia nguvu na visu na nini, wanakuzidi nini? Nguvu, ndio wanachukua. Lakini ukimzidi nguvu ndugu yangu, shughuli anayo. Si ni kweli?
Amen.
Hivi ikitokea kibaka amekuja kukuvamia wewe una nguvu kumzidi, unafanya shughuli gani? Atachezea huyo. Ataomba po. Na ndivyo ilivyo, huwezi kufanyika mateka kama hujazidiwa nguvu. Kwa hiyo Siri ya utekaji ni nguvu inayotumika dhidi ya dhaifu. Sasa naomba ulisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Mstari wa 8.
Petro wa kwanza
Sura ya 5 mstari wa 8.
5 hadi 8. Sura ya kwanza 5 mstari wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Sura mstari wa 8 tasoma.
Ehe.
Muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kama simba angurumaye
kama simba angurumaye huzunguka zunguka
huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze.
akimtafuta mtu ammeze. Haleluya.
Amen.
Naanza kuona shetani na majeshi yake hufanya kazi ya kuzunguka kupata watu wa kuwakamata ambao ni dhaifu. Mwanadamu ambaye hana nguvu ya Mungu ndani yake hawezi kuishinda nguvu ya mapepo na majini na nguvu ya shetani, hawezi. Kwa hiyo toka zamani mwanadamu alipojitenga na Mungu kwa uovu akatenda dhambi. Maandiko yanasema katika Yohana sura ya 3, sura ya 8 mstari wa 31 hadi 34, anasema mtu anayetenda dhambi huwa mtumwa wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Mtu akiasi akatenda dhambi, dhambi inamfanya kuwa mtumwa. Kwa nini? Anakosa nguvu ya msaada wa kutoka kwenye utumwa, kwa sababu shetani ndio baba wa maovu. Kwa hiyo akitenda dhambi amedumbukia mwenyewe kirahisi kwenye mitego ya nani? Ya adui yake shetani. Hello. Kwa dhambi ilipoingia duniani baada ya Adamu kukosea, wanadamu wakawa wakitenda dhambi. Kilichotokea cha kwanza, walipokea elimu zisizofaa za mafundisho yasiyo ya kimungu, zikawavuta kwenye uovu, wakaabudu maabudu ya kipagani, wakaacha kumwabudu Mungu, wakaabudu maabudu ya mizimu, wakatumikia miungu isiyofaa, wakamwacha Mungu aliye halisi, wakafanyika mateka kwa mafundisho ya uongo ya mashetani. Kwa hiyo mwanadamu alipokuwa mateka, na Biblia inasema shetani akimteka mtu haachii mlango wa kutokea, haruhusu atoke. Ndipo Mungu anaona mwanadamu hana namna ya kuchomoka kwenye vifungo vya shetani na mateso na magonjwa na laana, hana namna ya kuchomoka humo. Akatengeneza utaratibu wa namna ya kitu chenye nguvu kuliko kile kilichomshinda mwanadamu, ili hicho kije kimsaidia mwanadamu kutoka kwenye uteka na maonezi na mateso ya adui shetani. Oh, haleluya! Hebu tusogee kidogo, tusogee kidogo, tuangalie ni mambo gani hapa, ni mambo gani hapa yanafanya wanadamu waitwe mateka. Kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 7 20 hadi 23. Asante.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Akasema, endelea.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Ndani ya mioyo ya watu,
hutoka mawazo mabaya,
hebu tuseme wote, mawazo mabaya.
uasherati
Sema uasherati. Naomba nikuulize, haya anayoyataja yanafanyika duniani, hayafanyiki? Narudia tena, yanafanyika duniani, hayafanyiki?
yanafanyika, wivu,
Endelea. Sema wivu. Useme kwa sauti.
uuaji,
Useme uuaji.
uzinzi,
Sema wote uzinzi. Naiogopa hiyo. Sema kwa sauti, uzinzi. Endelea.
tamaa mbaya,
Tamaa mbaya.
Ufisadi,
Aha. Sema tena ufisadi.
kijicho,
Hebu sema kijicho.
matukano,
Matukano, tuseme matukano.
kiburi,
Kiburi, sema kiburi.
upumbavu.
Sema upumbavu.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo yamtiayo mtu. Namba nirudie hapa.
Rudia, rudia.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Fungu awe mtumwa wa shetani. Cha kwanza ni dhambi. Na mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu gani? Akipokea mwalimu mbaya atafanya vibaya. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ukipata mwalimu mbaya utafanya vibaya, ukipata mwalimu mzuri utafanya vizuri. Na nikuhakikishie, mambo haya yote yanatendeka hadi leo. Watu bado wako kwenye vifungo, familia yako bado iko kwenye vifungo, ndugu zako bado wanaishi tabia hizi. Ufisadi haujaisha, ukahaba haujaisha, wizi haujaondoka bado, uchawi unaendelea, kuabudu mizimu kunaendelea, kafara zinaendelea, umwagaji damu unaendelea. Yote haya yamemfanya mwanadamu awe mateka, awe mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa nini anakuwa mateka na mtumwa wa maovu? Ni kwa sababu shetani ana nguvu kuliko mwanadamu. Shike mkono, shike mkono. Mwambie hivyo, una nguvu ya kumshinda shetani peke yako? Angalia usiwe mateka ijapo naabudu. Angalia usiwe mateka ijapo nasali.
Japo nasali.
Angalia usiwe mateka ijapo naenda kanisani.
Angalia sio mteka. Japo naenda kanisani.
Mwambie hakikisha umepokea nguvu ya kumshinda shetani.
Hakikisha umepokea nguvu ya kumshinda shetani.
Halafu mtukuze Bwana Yesu kwa makofi. Na kuhakikisha, kwa sababu anasema nayajua matendo yako, una jina la kuwa hai lakini umefanyaje? Umekufa. Anasema uwe mwenye kukesha, uyaimarishe yaliyosalia. Kuna vimambo bado, pamoja na kuwa watu wanampenda Mungu, bado wanavyo vichuki kidogo. Kaacha zinaa lakini chuki hajaacha. Kaacha wizi, masengenyo hajaacha, magomvi hajaacha, matukano hajaacha. Anakaa na hasira mwaka mzima, mwezi mzima, ana chuki na mtu, halafu anaenda kanisani kila siku. Bado huyu naye anahitaji ukombozi. Halo. Sasa nataka nije kwenye pointi yangu. Nilikuwa nagusia kidogo kwamba uteka upo. Kwa nini uteka upo? Jana mtu mmoja alinifurahisha sana. Wakati inasema, Biblia inasema kwenye Isaya, inasema Yesu anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Ameyachukua masikitiko yetu, huzuni zetu, amejitwika mizigo yetu. Sasa nikasema kama Yesu ngoja, watu wa Mungu, kuchukua ni kufanyaje? Ukichukua manake pale kilipokuwa unapabaki hakuna. Halo? Si simu iko hapa. Nikija nikaichukua, ukija kuangalia unakuta simu pale. Sasa mimi nasema Yesu ameyachukua. Nikauliza, kwa nini sasa bado watu wanaendelea kutenda dhambi wakati Yesu alikwisha tukomboa, akamaliza ukombozi, akamaliza, akabeba msalabani maumivu yetu, akabeba changamoto zetu, magonjwa akayabeba. Nikauliza watu waliokuwepo, nikasema, je, nyinyi ndani familia zenu hakuna watu wenye magonjwa? Na leo niulize, humu ndani kwenye familia zenu hakuna watu wanaoumwa?
Wapo.
Hakuna watu wanaotenda dhambi?
Wapo.
Hakuna watu wanaoiba?
Wapo.
Hakuna wavuta madawa?
Wapo.
Kwa nini bado wapo?
Wakati Yesu alikwisha chukua huzuni zetu na wakati Yesu alishaleta ukombozi duniani. Mtu mmoja akanijibu akasema, mchungaji, ni kwa sababu shetani hajaondolewa duniani na ndiye baba wa maovu, ndiye anayewateka watu na kuwatesa, naye bado yupo anatenda kazi, kazi zake bado zinafanywa hapa duniani. Kwa sababu hiyo Biblia inasema anazunguka, ndiyo maana bado maovu yanaendelea.